About Bongo TV.
Kwenye mechi ya kwanza. Leo anajua kabisa ni mimi ndio mtu ambaye nasimama katikati na nitachukua attention yao kwa kiasi kikubwa. Anachofanya ni kujaribu kuwavuta, kuwadrag kwenye eneo la pembeni ili aone nani atakuwa msaada. Inampa nafasi, anawekewa mpira, anakutana na kipa, ana screw mpira unaenda kukaa kwenye net kule. Baadaye unaiona timu BAMAKO akijitahidi kupush, lakini bado inaonekana ni ngumu kwa sababu Yanga walikuwa wamejizatiti kwenye ulinzi, japo makosa hayakukosekana. Mfano katika first half ukiangalia performance ya Aziz Ki ilikuwa inanikumbusha performance ambayo niliiona kwake pia wakati wakicheza Yanga na Tanzania Prisons Ijumaa. Kwenye touchline mimi nilipokuwa nimekaa nilikuwa naangalia anachokifanya Nabi, naangalia na ujumbe ambao anaufikisha kwa Aziz Ki kwenye dakika 45. Mchezaji ambaye amemuita mara nyingi kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Prison alikuwa ni Aziz Ki, na ndio maana haikuwa ajabu wakati wanarudi, ukiacha substitution ya Kisinda ambayo ilikuwa ni ya lazima kwa sababu aliumia, Azizi ilikuwa ni nadra sana kuona kwamba anarudi kwenye mchezo kwa sababu Yanga walichokuwa wanakitaka kwenye eneo la mwisho kilikuwa hakipatikani kwake. Amepoteza mipira mingi sana na unaona reaction ya mwalimu. Yaani dakika 45 za kwanza licha kwamba timu inaongoza, second half wanataka kuiua mechi, wanamtoa wanaingiza watu wengine. Muda anatoka chini anaenda kukaa juu, Aucho anakuja kucheza chini. Unaona Mudathir pia anaenda kufanya kitu kingine kikubwa kwenye eneo. Kwanza alianza kama mtu ambaye anacheza kama box to box kwa sababu Yanga wanaanza na viungo wawili wakabaji. Yule ambaye ana act kama namba 8 anatoka chini. Timu ikiwa na mpira anaongezeka kwenye eneo la juu. Lakini baadaye akaja akaletwa nyuma ya mshambuliaji baada ya kuwa Azizi ametoka kwenye lile eneo na Aucho amekuja kucheza kufanya majukumu yake. Muda bila mpira mimi nimesema ni mbweha ambaye ni kama hajalishwa hivi kwa siku 3 au 4, lakini akiwa na mpira ni kama Jules Santana, mpiga gitaa maarufu kabisa ulimwenguni, anavyozitumia zile nyuzi sita. Ni mtulivu, anajua kupiga through ball, anajua kudictate tempo ya mchezo, na mimi naweza nikasema yeye ndio alikuwa man of the match kwangu mimi, Mudathir Yahya basi.
Ukiulizwa swali kama mchambuzi, namna ambavyo Young Africans wamecheza leo na namna ambavyo walicheza dhidi ya TP Mazembe, improvement yao ama namna ambavyo wamecheza, tofauti ulikuwa katika eneo gani?
Utofauti ukuwa mkubwa kwenye mindset ndicho ambacho naweza nikasema. Wanasema kuna wavulana na wanaume. Yanga walikuwa wanaume kwenye mechi zote mbili. Yaani Mazembe walikuwa na wanaume wengi, hawa walikuwa na wavulana wengi. Kuna wakati uliwaona wanapiga pasi lakini waliruhusiwa kupiga pasi kwenye maeneo ambayo sio hatari sana. Lakini Yanga walikuwa direct sana. Angalia kasi ya Mayele kwenye tukio la kusababisha penalty. Incidents inafanana kabisa na kile ambacho alikifanya mwanzo wakati anafunga goli. Akitokea upande ule ule akienda kumbaka nani Musonda, kasi ile ile yule beki analazimishwa kufanya makosa, anampiga buti anaweka. Ilikuwa ni nadra kwangu kumuona kwamba waliinuka wakaanza kulalamika kwa sababu mwanzo walishaona kwamba labda refa yuko upande wetu, lakini walikuwa wanafanya makosa ambayo yalikuwa anawalazima. Na kitu kingine, transition. Kwenye football wanasema set piece ukiacha, tunakuja kwenye open play, mara nyingi magoli yanapatikana kwenye transition. Yani pale mpira ambapo tunaupata papo kwa papo pasipokuwa na mpinzani kutarajia. Beki ana mpira, wanafanya movement, timu imetoka, haipo kwenye umbo la kujilinda. Anapresiwa. Baada ya kumpress anafanikiwa kuupata mpira, goli linaenda kufungwa. Ndicho kitu ambacho Yanga wamekifanya kwenye mchezo, kwenye goli la pili. Na nimekwambia wavulana na wanaume, lakini pale walikuwa wanacheza kikubwa. Mvulana siku zote atataka kuonesha labda mashabiki mmejaa wengi, mnataka kuona mimi nafanya nini, na ndicho ambacho kilimtoa Azizi, kwa sababu alikuwa anacheza kivulana, wenzake walikuwa wanacheza kiwanaume kwa sababu walikuwa wanatafuta matokeo. Nabi akamtoa dakika 45 tu, wakaingia watu ambao wako direct, yani kwa sura na mashabiki wengi ukiwaangalia yani kwenye issue ya test, yani kile ambacho unakipata kama radhi, wanaweza wakakwambia ni Azizi bora, lakini kwenye majukumu ya mwalimu kwenda kutafsiri kile ambacho anafanya kwenye mazoezi, anaweza akakwambia kwamba mimi nikicheza na Kisinda au nikicheza na Moloko vinaweza kuwa bora. Angalia goli ambalo alienda kulisababisha Moloko, angalia dakika 40 ambazo alicheza Kisinda. Tumeona kwamba bado hayuko kwenye ile form, lakini je, kile mwalimu anachokihitaji anaenda kukifanya vipi? Alikuwa ni mwanaume akaenda kufanya mbele ya wavulana.
James Samuel, kwa namna ambavyo Yanga amecheza, ameshinda magoli 2-0 dhidi ya Real BAMAKO. Yuko katika nafasi nzuri katika zile mbio za kuwania kufuzu hatua ya robo finali.
Yes.
Kwa namna ambavyo Yanga anacheza kimataifa, unadhani anamisi Feisal Salum? Wanamhitaji Feisal Salum?
Mimi naona Yanga imetengenezwa kama timu. Haijatengenezwa timu ambayo imemtegemea mtu fulani, imelala kwa upande fulani. Mayele anafunga sasa hivi, lakini kuna wakati alikuwa afungi. Kuna watu wengine walikuwa wanaamua matokeo ya Yanga. Same na hiyo issue. Ameingia Mudathir Yahya. Hapa mwanzo nimezungumza namna ambavyo amefanya kwenye position mbili tofauti, ameweza kumpa mwalimu kila alichokuwa anakihitaji. Alianza kama kiungo ambaye anacheza chini, lakini timu inapotaka kushambulia anakuwepo, lakini baada ya kutoka Azizi akaenda kucheza nyuma ya mshambuliaji. Aliweza kutoa vitu vingi sana. Labda watu wanaweza wakawa na miss. Sio kwamba Fei ni mchezaji mkubwa na amefanya vitu vingi akiwa na klabu ya Yanga, lakini timu kama muundo wake, mimi sijaona kama kuna sehemu kwamba huyu mtu anakosekana zaidi, kwa sababu unaweza ukawepo, lakini kama watu hawawezi kufanya yale majukumu ambayo mwalimu ameutengeneza ule muundo, hapo mnafeli. Na ndio maana Azizi kuna wakati timu ilikuwa inalala mbele yake, lakini kuna mechi kubwa kama ya Club Africain mwalimu akaamua kumwacha nje, watu wakawa wanajiuliza mara ngapi, na watu wengine wakatumwa wakaenda kufanya kile ambacho mimi sioni kama kuna pengo kubwa sana kwake, kwa sababu waliokuwepo wanayafanya yale majukumu kulingana na kile mwalimu ambacho anataka wakifanya.
Shukrani sana.
Asante.
About Bongo TV.